Ulisema nije mama yangu
Hmm?
siku ya Jumapili.
Mm.
Ulikuwa unamuulizia mama yangu huyo hapo.
Nilikuwa naombea mama yako.
Unaniulizia mzazi wa huyo binti yuko wapi?
Nilikuwa naulizia.
Mm.
Ehe. Nilikuuliza nini? Au niliuliza swali moja tu.
Kuhusu uchawi.
Uchawi.
Mm.
Ehe. Vitu unavyokutana navyo.
Mm.
Ehe. Sasa unapomuuliza mama,
Sijamuuliza.
Hujamuuliza, ukambeba tu ukamleta. Yaani kama umechukua mbuzi ukampeleka sokoni, uelewe inaenda kufanya nini? Huyu mtoto anasumbua nini mama? Ni wewe ni mama yake? Niambie, anasumbua nini huyu mtoto?
Kwa kweli ni changamoto. Yaani inafika hatua najiuliza hivi mtoto ni wa kwangu au
Lazima uulize.
Sio kitu kidogo.
Wewe mwenyewe lazima ujiulize. Kwa sababu nilimuuliza hivi vitu vya giza navyoona alivitoa wapi? Nani alikuwa anakuingiza kwenye mambo ya kichawi?
Who was that that put you in things of witchcraft?
Kwa sababu kitafuta wewe.
Because you don't look it for yourself. No.
Nani alikuwa anakuingiza huko?
Who put you in there?
Usiogope, hapa tupo mahakamani, tuko kwenye maombi. Leo tuelezee, uko huru. Eh?
Nilikuwa nalelewa na bibi yangu mlezi.
Walikuwa?
Nalelewa na bibi yangu mlezi.
Walikuwa naharibiwa na bibi yako mlezi?
Nalelewa.
Walikuwa nalelewa. Alikufundisha nini?
Mimi sijui, alikuwa anachemsha maji.
Hmm?
Alikuwa anachemsha dawa. Ananifunika.
Anakufunika. Kuna dawa la kufukuzi, yani la kawaida, unaumwa malaria, sijui mafua, sio alikuwa anafunika blanket au kitu kizito. Sasa sio hilo. Wewe ulikuwa unaunganishwa kwenye madhabahu ya giza. Na ndio maana nilikuuliza. Sio umekuja mama yaliyokota yote alikuwa anakutokea ulikuwa unamwambia. Umesha kumwambia mama? So umetunza siri yako. Vyote bibi aliyokuwa nakufanyia vyote umevitunza. Wataka kumwambia mama, unakuwa mjeuri nyumbani, hueleweki. Alimaliza kusoma mtoto huyo.
Alimaliza kusoma. Alisoma na alifaulu.
Ehe.
Lakini baada ya changamoto, kwa sababu mimi watoto niliolewa kwanza na nyumbani Bukoba. Nilivyoolewa baadaye ikawa changamoto kwa sababu mwanaume alikuwa na mwanamke mwingine, yani mimi nikawa mke mdogo. Kwa hiyo mke mdogo ikawa ni changamoto kila siku, yani kila siku ikawa ni marumbano marumbano.
Vita.
Alafu sasa ile ndoa, yule mwanamke mkubwa alikuwa na mtoto wa kiume. Sasa mimi baada ya kumzaa huyu, baadaye nikabeba mimba ya mtoto wa kiume. Nilivyozaa mtoto wa kiume yule ndio ilikuwa changamoto, yule mwanamke akaanza, yani ikawa shida shida. Sasa ikabidi nikarudi nyumbani kwetu. Baada ya kurudi nyumbani hapo nilikuwa na watu, jumla hapo walikuwa watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Baada ya kukaa pale nyumbani ndo kuna mamangu mdogo akasema njoo huku Dar es Salaam, ndo nikaja huku nikawacha kijijini. Mamangu akafariki. Kwa hiyo kuna ndugu yetu tuseme ni yani mtu wa karibu kama jirani, ila tuishibana kama mama yetu. Kwa hiyo ndo alikuwa anakaa huyu mtoto.
Anaye aliyo nayo hayatokani na familia yenu, na ndio swala na nani aliyokufundisha? Kwa sababu viko kwenye huyu mtoto aliingizwa kwenye mambo ya giza.
Huyu mtoto alivyokuja, nilivyomleta huku ni kama mara tano hivi, ananiambia Sasa hiyo unakuta analia na baba, Hivi mama, unajua yani mimi na mambo, mimi na mzigo, mimi na mzigo mkubwa. Lakini mama yangu ni mkali sana, siwezi kukuambia. Lakini sasa mimi sikujua kama ni mambo ni hayo.
Mzigo.
Nikawa nikachukulia ya watoto bwana, mambo ya kawaida.
Kwamba wakasema maybe wakasema maybe ameacha ka kijana kule.
Ni kama mara tano ananiambia hilo jambo. Mama, yani mama mimi na mambo na shida hata mtu wa kumwambia, lakini nikawa nachukua kwa sababu mimi na huduma nampa. Na anachokitaka nampa, huduma nampa. Sasa nikawa nachukulia kawaida tu. Lakini mtoto ni mjeuri.
Mtoto yuko gizani huyo.
Mtoto anaweza akajibu mpaka akasema mtoto ni wa kwangu au nilisingiziwa.
Yuko gizani.
Ilifika nilikuwa nafika tu analia mwenyewe, yani na nilikuwa mara anaweza akatumia message moja nikaanza kulia mwenyewe.
Yuko gizani anajiamini.
Kuna siku mpaka nilishika kile kisukumio chapati nitaka kumpiga, yani nimpasua nacho akatoka damu. Yani mtoto anajiuliza sielewi.
So
Ana ujasiri na akianza kuongea mpaka nyumba nyingine mtu anasikia. Kama unasema unaweza ukamuua. Lakini nashukuru Mungu ni mwema. Na hapa akaanza kuja mwenyewe. Alikuja mwenyewe, akaanza kuja mwenyewe hapa ndani kanisani. Sijawahi kumleta hata siku moja.
Akajileta mwenyewe.
Akajileta mwenyewe.
Akajileta kwenye moto mwenyewe.
Umeona?
Lakini amekuja kufunguliwa. Ndio uzuri.
Mungu ni mwema sana.
So hana shida kwa sababu anaenda kufunguliwa atatoka. Kwa sababu hii giza halijatokana na familia yenu, limetokana na mtu wa pembeni.
Kwa sababu mimi alivyokuja akaniambia akasema, wewe mama, yule mama Dina alisemaje? Nikiingia kwenye siku zangu siku za kwanza zile nimwambie.
Kwani sasa alichukua? Hajakwambia sasa alichukua damu yake huyu? Muulize, si uko hapa? Mwekee kipaza sauti wewe, muulize. Sasa alichukua damu yako? Damu ya kwanza. Alichukua yeye? So akaenda akafanya vita anavyojua, mtoto akamuunganisha na madhabahu yasiyokuwa yao. So anateseka usiku, analala na kuna wanaume wanakuja, aelewe wanatoka wapi. Ndio maana anasema anashindwa kukuelezea kwa sababu haelewi, bado mdogo. Wewe nimesema nazungumza naye baada yani haelewi vitu hivi vinatokana na nini, lakini wakati vinafanyika aliviona, walikamata maisha yake ya kike. Mtoto anaitwa nani?
Samiat.
Eh?
Samiat.
Samiato. Samiri. Vyote nitavyosikia hivyo. Mradi ufunguliwe. So mtoto wako huyu yuko gizani mama. So kama umekuja tutakufungua. Uko tayari kutoka gizani huko? Eh?
Ndio.
Sasa leo unaenda kukuwekea mkono. Huyu ni mama yako mzazi. Ona sababu ya kumkwepesha kitu chochote. Kaa ongea naye. Mwelezee mama, mimi napitia changamoto hili, napitia hii changamoto hii, na nikiwa hivi nakutana hii. Sasa utamwelezea nani? Mwisho wa siku matatizo yatakuzonga ndio uelewe ufanye kitu gani. Weka na mama yako. Eh? Mwambie mama kuna hili. Sasa angalia, walichukua siku zake, mimi ndio namwambia hapa, namwambia zimechukuliwa. Sasa hicho kitu angekuwa amekwambia, ungekuwa umeingia kwenye maombi ya ukombozi na maisha yake yangenusurika. Sasa kule wanamonita kila mahala anapoenda, wanamuona kila anachofanya, wanakiona kila anachogusa, wanakiona. Na wakati kwenye ndoto wanakuja wanamwambia Yesu, kwenye ndoto waje kukwambia mtoto Yesu. Eh? Wanakuambia So tunazaa mwili, hatuzae moyo. Uelewe hicho. Hata kama vinakuuma, wamezaa huu mwili, moyo ni wa Mungu. Umejibeba vitu vingi. Nakutegemea. Asante Yesu.
Tunamsaidia mtoto wako huyu akombolewe kwa damu ya Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Yesu ya kutegemea ni Baba. Sasa yangefika kipindi akaolewa azai watoto. Eh? Watoto wanaanza mimba zinaanza kuharibika, zingine mnaanza kutafuta mchawi ni nani. Kumbe siku zake zilizochukuliwa zikaenda zikafanyiwa uchawi, wakazifunga, wakazimwaga kwenye mto. Hizo ndoto za mto zingeanza kukujia au zimeshaanza? Eh?
Bado sijaanza.
Kwa sababu kadri unavyokuwa ungekuja kupata mwanaume kukolewa, hivi vyote vingeanza kutokea. Lakini tunashukuru Mungu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Dunia haipo mnavyoifikiria nyie. Hmm? Asante Yesu. Dunia haipo mnavyofanyaje? Mnavyoifikiria. Dunia ina mafumbo kwa damu ya Yesu. Wewe kama hapa bado mtoto wako yupo, shangaza sija kadanganya mama sijui mama mjomba sijui nini kwamba mtoto akuwa na balehe, hebu nyambie. Wala wewe kama na saro, sikubali kitu cha namna hiyo, eh? Sikubali kitu cha namna hiyo. Mtoto wako atamfunga, atateseka. Maana wengine mnafanya hivyo, mnasema hey, sasa nisipomwambia shangazi. Wewe achana na shangazi we, asubirie hela yake ya kula. Kama shangazi atapewa tu, kama nini ni hela yake ya nini ile ya mahali atapewa, lakini atoke kwenye maisha ya mtoto. Jumapili ndio mtaelewa nachozungumza. Nikianza kuvunja madhabahu, kuvunja maagano, ndio mtakuja kuelewa kwamba kumbe dunia yuko hivi, vitu vinafanyika namna hii. Hey.